Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Ni siku nyingine, Eid Mubarak Almuslim kwa Waislamu wote. Niko na Sheikh Mvimba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eid Mubarak Sheikh.
Si wana BAKWATA bado tunamalizia leo cha mwisho. Kesho inshallah tunahitimisha mambo mazuri.
Kesho
Kesho inshallah tunahitimisha mambo mazuri, hataki haraka.
mdogo mdogo. Sheikh Mvimba, tuanzie hapa. Jana tulikuwa sehemu Kirumba pale tukautazama mchezo wa Pamba Jiji na Simba Sport Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, naona kwenye mitandao ya kijamii lawama kubwa zipo kwa goalkeeper Jibril Kasali, ile goli aliyopigwa long distance. Mashabiki wengi sana wa Simba Sport Club wamemtupia lawama kuwa hakuwa makini, ule mpira ulikuwa ni easy na Simba angedefend akapata alama tatu.
Unajua kuna wakati lazima tuheshimu kazi za watu, kwa sababu yule yuko kazini na yule ni mchezaji, alafu na mpira ni mchezo ambao wa mistake. Unapofanya mistake watu wanakuhukumu. Sasa kwa ile tukio tokea jana, kwa watu wengi ambao kwa sisi ambao tuko uwanjani tulikuwa bado hatujaelewa vizuri, kwa sababu mpaka kuna mwanangu anaambia goalkeeper amekuwa kama Mzanzibari wa Nteleza, kama Mzanzibari anasema wa Nteleza.
Goalkeeper amekuwa kama
Sasa unajua kuna vitu vikifika imefika, ila unajua kwa ajili ya aliyefunga lile goli sio foreigner, ni Mtanzania, ila inafika wakati tusifie wachezaji wetu wa Tanzania, kwa sababu yule jamaa kapiga follow nzuri, kapiga mashine nzuri. Alafu na chengine, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni shadaka, najua vizuri, kwa sababu ule mpira ulipita kati kati ya nani, ya wachezaji. Yaani ni kitu ambacho hata golikipa alikuwa kwenye ule umakini, kile kitu hajategemea. Ila tunashukuru yule ni Mtanzania mwenzetu, kafunga goli zuri, lazima tumsifie. Sio unakuja tunaanza kumsema golikipa, hiyo inakuwa sio kitu kizuri.
Afisa habari wa Young Africans akaenda mbali akasema paka Kobis kapewa gari, akiwa anamaanisha Jibril Kasali ni kama Kobis Kikala.
Bwana, si mashangingi kama hataki kuongelea bwana. Unajua kuna watu wanafanya kazi sehemu nyingine, si Ali Kamwe namuona kama mfanyakazi hewa tu. Anafanya kazi Yanga lakini ni msemaji wa Simba na TFF. Sasa tu kama wale si hatutaki, unajua si watu wa mpira, hatupendi kwa ngozi watu ambao ni kama waandishi wa udaku udaku. Yule tumeona kama mwandishi wa udaku udaku tu, anaangalia Simba kafanya nini na yeye ndo anaanza kulopoka lopoka. Unajua sasa watu kama wale sio ambao hawako sahihi. Maana nasikia hata juzi wenyewe kuongea hajaongea kakimbia. Sasa kwenye timu yake yenyewe draw ya bila bila tu kakimbia akashindwa kuongea. Lakini yuko huku kwa mambo ya Simba anaendelea ndio kesi kwa anaongea. Sasa tu kama wale sisi tunaona bado watu wadogo wajifunze tu kwa semaji la taifa Ahmed Ally tu.
Na hapo hapo Simba Sport Club mnamhitaji Jonathan Sowah kwa hali inapoelekea Mvimba.
Yani mimi napenda kuongea kimpira tu. Hata mimi mwenyewe kwa kiongozi kwenye Simba, kama yule mchezaji unasema yuko, yani ana matatizo, yani kwa yule mchezaji anafanya kazi na huku tunaendelea pia kuangalia tatizo lake liko wapi ndo tujue, kwa sababu kwa mpira kama ule jana Simba tulikuwa tunahitaji namba 9 asilia. Yani sio mchezaji usema, unajua kuna wakati tunahitaji namba 9 asilia kufanya vitu vya kiasili vya kimpira, sababu ule kusema unamweka namba 9 ambao kama kivuli ndio imetukosti jana, kwa sababu na mpira wetu wa Tanzania pia una siasa nyingi, kwa sababu Soa alipiga mechi 3 mfululizo goli 3, kafungiwa mechi 5. Akaja mwalimu yuko kwenye ubora wake kabisa na akaja akafungiwa. Yaani tunaona kabisa kuna mitego fulani sisi tunategewa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu sisi tutapambana nao mpaka kitaeleweka tu.
Mwaka huu alama 10 interval wakiwa wamewazidi mechi mbili.
Tutapambana nao mpaka kitaeleweka. Hiyo si hatuna pressure nayo, kwa sababu ile tukimaliza shughuli yetu tukishahitimisha hapa zinabakia 3, yeye mwenyewe ataacha, alafu mimi sina pressure naye. Yule ajenda Meja Samuel kwa JKT yule, anaenda kuvunja ungo kule kule.
Pale pale ndo mnamsikilizia.
Pale ndo tutakomsikilizia pale. Pale pale jeshini pale kunaga story pale.
Pale anakufa mtu pale.
Pale lazima tu anaenda kuacha pointi tu.
Mvimba, ligi yetu inaonyesha ubora sasa na maana ya kuwa namba 6 kwa ubora barani Afrika kutokana na namna mechi zinavyokuwa zina testa yake.
Mimi naona ligi yetu bora hauna. Yaani ligi yetu labda tuseme bora kwenye siasa, maana mbilinge mbilinge zishakuwa nyingi, siasa zishakuwa nyingi. Kama hivi unavyotaka kuna wasemaji wa vilabu washakuwa wasemaji wa TFF na mpaka timu wanajipangia wenyewe mechi za viwanja vya kucheza, unapangiwa Tabora, unasema mimi nataka nicheze Dodoma, kisa unajua Dodoma na Dar es Salaam distance ni karibu kwenda kumfuata Azamu.
Sasa ni vitu kama hivyo. Hata juzi Ibenge kocha mkubwa tu ananungunika, anakwambia mechi zote si Azamu tumecheza ugenini na tuna mechi ambayo tumecheza nyumbani. Kumbe Azamu hajapenda mwenyewe kucheza pale uwanja Mkapa. Azamu mwenyewe anataka acheze Chamazi. Sasa unajua vitu kama hivyo kwa viongozi wetu wa TFF mnatia aibu mpira wetu, kwa sababu tuna maforena wengi. Yani mtu anapotoka likizo kwenda kwake anaenda kutoa siri zetu za ndani za ambazo kwenye ligi yetu tunaenda nazo. Hii inakuwa sio vizuri. Alafu mtu unakaa kabisa dume kabisa unasema ligi yetu si ya tano si ya sita, wakati ligi yenyewe ishakuwa vuru falala. Imeisha mwaka jana tu tulikuwa na skendo, watu hatucheza, watu tunacheza. Mwisho wa siku tukajua watu, kuna watu wametolewa, tukajua mambo yashakuwa mazuri, lakini sasa hivi mapema tu ligi tayari ishaanza kuwa watu wanajipangia. Alafu na kwenye maisha kwa wale ndugu zetu sio tunatumia shortcut, ndio maana hii kuwaita watu mwaka robo mwaka robo, nyinyi hamwezi mkajiita ile jina, sababu mmejua ni vitu rahisi. Lakini mwaka ule uliopita wamekosa goli moja kwenda, mwaka huu wameshinda tatu, lakini wameshindwa kwenda vile vile. Ndio maana Giant sasa hivi ni mmoja tu Tanzania.
Simba.
Ndio maana mtu anapocheza na Simba kimataifa akija Dar es Salaam hapa, yani anakuja kwa heshima zake, sababu anajua pale kuna mnyama, afu mnyama yenyewe anatisha.
Ni kweli Simba dakika 65 anakata upepo. Kuna mmoja wa mchambuzi nilikuwa nasoma maandiko yake akasema, nilikuwa nawaambia Simba dakika ya 65 anakatika kama maziwa.
Hao wote machawa tu. Huyo sio mchambuzi. Wewe unasema Hansi bwana, huyo chawa tu. Maanake kuna watu wakishapewa futari, wakipewa vijipaja vya kuku tu wanakuwa wanatupa maneno. Sasa huyo alikuwa anaongea huko kwenye kula futari. Unajua kuna binadamu mwenye hali ya chini, yani kwa kishapewa chakula tu, yani kazi yake ni kutupa maneno tu. Kama Simba wanasema inakata upepo dakika 65, basi timu na timu yao naona inakata upepo dakika 25. Maanake kila sehemu unakuwa zinawekwa tu kwa marefa uko wewe, kwenye bodi ya ligi kupanga viwanja unafanya wewe. Yaani kama unajiamini piga mbunge kokote tu.
Ichezwe tu.
Icheze tu, sio nakaa unaisemanga Simba. Lakini jinsi wanavyoongelea Simba sisi tunakuwa tunapata excited, sababu tunaona timu yetu timu kubwa. Bila kuiongelea Simba hawezi wakala wala wake zao hawezi kuvaa manani mabaya yale.
Mabaya. Mvimba watu wakaenda mbali sana wakasema Simba alipumzishwa wiki moja ili acheze ila akaja kuchezea.
Kuchezea vipi yani? Maanake bado hatujaelewa.
Simba alipumzishwa wiki moja ili aje acheze ila akaja kuchezea, wakawa wanamaanisha Simba alipata muda mrefu wa kupumzika ila akaja kupata sare.
Kapumzika muda gani? Maanake si wengine tumetoka nyumbani kwetu Dar es Salaam tarehe 9, leo ndo tuko njiani hapa, tuko Dodoma ndo tunarudi Dar es Salaam. Sasa kapumzika kwa sababu vitu vya Mwenyezi Mungu haingilii. Tumeenda Arusha, imenyesha mvua na pale na kila mtu alikuwepo, uwanja umeshindwa kuchezeka. Lakini wangesema tu kama wenzetu walivyokuwa wanasema tu twende hata Dodoma, twende wapi, si tungekuja tu tungekiputa. Alafu unaposema sijui kuchezea, Pamba timu nzuri, ina goalkeeper ambaye namkubali Tanzania, Yona Amos. Lakini ndo mpira. Unajua mpira sio kila siku unasema uko hivi uko hivi. Mpira una challenge zake, lakini tukae tuheshimu pia timu zetu tu. Ndio maana unavyoona kila siku unapocheza na Simba lazima mtu ambie draw kuna 15, ukishinda kuna 30.
Kevin
Na sisi tunafurahi sababu ukimpiga mtu unaona timu zote zinalala chini. Nadhani Singida unaona garagara chini kabisa. Jana umeona Pamba hapa ameshangilia. Naona dakika 15 imeingia.
imeingia mapema. Na Mvimba, tumalize na hili kwa Simba Sport Club, kwa siku za hivi karibuni wamekuwa bora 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 sana. Tumzungumzie Oura walau kwa uchache sana.
Fundi wa mpira. Mimi jana nilikaa jukwaani nikamwambia mtu da, kweli kuna Simba tulicheza na Asik tulitoka 1-1 pale. Tulimuongelea ovyo sana Shabalala jinsi alivyochukuliwa na yule bwana, kumbe ilikuwa ni haki yake. Yule jamaa anajua mpira. Alafu watu wengi walikuwa wako kwa Lebese, lakini hawajua kama huyu mtu ambaye wale watu walishapewa hela waandishi habari washajua kama kuna bunduki inakuja Tanzania, wale wakawa na kazi tu ya kuidadavua tu kusema mchezaji huyo hajacheza muda mrefu, injury nyingi, kumbe wanajua kama makali yako pale. Na sisi bado tunatengeneza timu ya kimataifa kule kule kwenye ardhi yetu tunatengeneza timu. Hapa bado tunafanya tu mambo madogo madogo, sababu ligi yetu ya Tanzania tushazoea ligi ya shortcut, lakini sisi tunatengeneza timu kwenda kupambana na watu kimataifa, watu wajue mnyama amerudi kazini.
Shukrani.
Na pamoja.